ZumaridiNews TV.
Umezisikiliza jumbe vizuri. Jumbe hizi ni za maelekezo. Mungu ametoa maelekezo, anatoa tathmini ya jinsi tulivyo, kazi yake tangu ameianza mpaka leo na jinsi ambavyo tulivyo kwa sasa. Anajaribu kuangalia kwamba tuko wapi, wapi turekebishe. Atukuzwe Zumaridi. Kwa hiyo hiki kipindi, watumishi wa Mungu, kupitia haya maelekezo ambayo yametoka, anahitaji maombi kwa uchungu zaidi, na uchungu amezungumzia ni ule uchungu wa kuacha kabisa yale mabaya. Amina ya kuyaacha, huo ndio uchungu, sio uchungu wa kulia machozi. Uchungu wa kulia machozi, kama unataka lia mpaka machozi ya damu yatoke, lakini yeye anachotaka ulie sawa, ila uache nini? Mabaya. Yale mabaya tuyaache. Njia zote ambazo hazimpi Zumaridi utukufu, hizo tuziache. Amina. Hiyo ndio amemaanisha. Ni maombi ya uchungu ndio anayasema haya, lakini anasema kwamba anatupa big up sana, tuko hodari kuunda hoja za msingi kumpelekea. Ukiambiwa kuomba, tunatengeneza hoja nzito, tunampelekea hoja nzito kabisa. Umeusikiza ujumbe wa Isaya mwisho, tunampelekea hoja nzito mpaka yeye mwenyewe anaziona zile hoja ni nzito, na anaona kwamba kwa hoja hizi hao watoto wamemaanisha, ngoja sasa na mimi nianze kujiandaa kwa ajili ya kutaka kufanyaje ili niweze kuwajibu. Sasa anapokuwa anafanya maandalizi, tunapotoka kwenye zile hoja nzito, njia zetu zinakuwa sio nzuri. Zile njia ndio zinaharibu yale maombi, ndio zinachafua yale maombi, zile njia kama manunguniko, kuchelewa kwenye ibada. Amina, haleluya. Kuja kwenye ratiba za ibada kama unavyotaka, atukuze Mfalme Zumaridi. Haya, umekuja kwenye ibada, unasimama kule unaongea mpaka kiongozi anasimama hapa, njooni, ni muda wa kufungua ibada, ndio tunaanza kukimbia kimbia, hatujatuliza ufahamu. Wanakuwa ni wachache tu hapa ambao wanakuwa wametuliza ufahamu. Na sisi ina maana si wadogo, sisi ni wakubwa. Kwa sababu gani? Kwenye imani hii ina maana tuna muda mrefu. Amina, haleluya. Wamekuwa na hofu wale ambao ni wageni, akija kwenye ibada ananyoka moja kwa moja, lakini sisi ambao ina maana ni wenyeji, ni wa muda mrefu, tumekuwa ni wa kupiga stori kule. Jumatano ndo kabisa ratiba inaanzisha huku, sisi tunapiga stori kule. Amina, haleluya. Tunapiga stori kule, tunaongea kule wakati tumekuja kwenye ibada. Hayo mambo ndiyo yanayochafua maombi. Hayo mambo ndiyo yanayoharibu maombi. Hayo mambo ndiyo yanayoharibu maombi. Mungu anapotaka kufanya anashindwa kufanya kwa sababu ya hayo. Amina, haleluya. Na haya yanatuharibia sisi. Na ndio maana sasa Mungu ametoa maelekezo kwamba ombeni kwa uchungu. Hoja zenu kweli ni nzuri na mnaomba mpaka mnalia, mpaka mimi nawahurumia na mimi nakuwa na uchungu. Ila sasa napotaka kwenda kujibu nakuta sasa njia zenu zinakuwa sio nzuri. Maana majibu yanafuata njia. Amina. Majibu yanafuata nini? Njia. Majibu huwa yako kama umeme. Unafanya wiring ili taa iwake, ule umeme unafuata njia ya ule nini? Waya. Kwa hiyo unakwenda kupata majibu kwenye taa inawaka au TV inawaka. Kwa sababu gani? TV iko kwenye njia, iko kwenye connection za zile nyaya. Ule umeme unakwenda tu moja kwa moja pale. Lakini ukitengeneza loose connection, ule umeme haufiki pale. Haufiki pale hata kama ukienda kuwasha kule. Uwezo ukafika ule umeme. Kwa sababu gani? Njia ya ile umeme haiko sawa sawa. Na maana na zile nyaya huwa zinasimama kama sheria. Amina. Ukifanya tu loose connection, lazima hautapata umeme. Hata kama utakuja, unaweza ukawa na nguvu kidogo kwa sababu ya loose connection. Na ndio maana nasema kwamba mimi sasa hivi nimeshafika ujumbe wa nani wa sala. Kwamba si mnaona jinsi ambavyo nimeshafika. Hao watu tayari nimeshawafunua, tayari wanaonekana. Kinachowafanya msiwaone loose connection zenu. Amina, haleluya. Zile dhambi, ile connection sasa inakuwa haipo kwa sababu ya hayo makando kando, kwa sababu ya hayo mazoea. Tunakuja kwenye Tukakaa hapa kabla ibada haijaanza, tunapiga tu stori zingine. Tayari pale tunatengeneza loose connection ya kiroho. Ratiba ikija kuanza, ule mfumo ulioingia nao wakati umejitakasa pale umeshaharibika. Amina. Sasa Mungu ina maana ile nguvu yake inakuwa ni kidogo kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa hiyo anasema hivi, maombi yetu ina maana tuyaelekeze kwenye kuacha, tuyaache yale mabaya. Tunajua, anasema nyinyi ni watu wazima, mnajua kabisa mabaya ni kitu gani, hata kupitia mafundisho ambayo nimeshawafundisheni kuanzia miaka kadhaa iliyopita mpaka leo. Nyinyi ni watu wazima, nifanye nini? Unaona, nitumie njia gani? Na hii ni kwa sababu anatupenda, na ndio maana anakuwa anaongea kwa uchungu. Ukiangalia alivyoongea kupitia mtumishi wake sana, kwa uchungu kabisa, nusu atoe machozi Mungu, kwa sababu anaona njia zote ameshatuelekeza. Shida kubwa hatufuati zile njia. Huwezi ukapata umeme kwa sababu ya tu kwamba umeweka taa, haiwezekani. Huwezi ukapata matokeo kwa sababu tunasubiria Mungu atende. Hauwezi ukapata ile matokeo, maana kuna rules connection ambazo zimetokea. Hakuna mawasiliano kati ya TV, hakuna mawasiliano kati ya taa, ina maana na switch socket. Kwa sababu gani? Hapa katikati kuna loose connection, pengine waya, ina maana haujashika vizuri. Sasa hizi sisi tuweze kukaa vizuri, lazima tuyaache yale mabaya, tuungane kwa pamoja, tuwe na nia moja, tuchukue maamuzi ya makusudi, tuweze kukaa kwenye njia za Mungu ili tumsikilize atasema nini tena. Tumeelewana tulicho Mungu? Sasa hivi ina maana tunaenda sasa, ina maana kwenye maombi. Na maombi ina maana yameshatolewa maelekezo hapa, kama sikosei kwenye ujumbe wa saa. Maombi ni ya kujitakasa na kuomba rehema. Atukuze mfalme. Ni kujitakasa sana na kuomba toba. Kwa sababu gani? Kuna madhara hapa yamepatikana katikati hapa. Kwa hiyo ili Mungu tuanze kutengeneza connection na yeye, lazima tuanze kujitakasa na kujutia mabaya ambayo yamesababisha hali hii au yamesababisha huu ufa. Tunaziba ufa kwa kujitakasa na kuomba rehema. Kwa hiyo tutakapoingia kwenye wakati wa kupandisha hoja, tunaelewana vizuri watumishi wa Mungu?
Amina.
Ni maombi ya kujitakasa kwa uchungu. Kama unataka kutoa machozi wewe toa, lakini kitu kikubwa kabisa, machozi toa, lakini pia na dhambi tuache.
Amina.
Amina. Ila kutoa machozi sio lazima. Wewe ukiomba mkavu, omba mkavu, lakini acha nini? Mabaya, hiyo ndio lazima. Lakini hujakataliwa kutoa machozi, wewe toa kwa uchungu mkubwa, ila kikubwa zaidi tuache nini? Mabaya. Tufuatilie njia zote za mabaya. Hata kwenye madhabahu zetu kule unaweza kukuta wakati tunazianzisha madhabahu tulizianza kwa utaratibu mzuri, imefikia kipindi tumetengeneza ina maana mazoea kwenye madhabahu zetu, tukapunguza baadhi ya vipengele. Tayari pale umetengeneza loose connection. Hata kama ukienda kuomba pale hapata kuwa na majibu yale maombi hata kwenda moja kwa moja, kwa sababu Mungu anakuja kurekodi ina maana maombi yako hapo kwenye madhabahu, na hapo ndipo kuna shida. Kwa unapokuwa tengeneza huku, hata kwenye madhabahu yako nyumbani, angalia wakati unaianzisha hiyo madhabahu, uliweka misingi gani? Uliweka utaratibu gani? Muda uliouweka, mlikuwa mnaingiaje? Mmevua viatu, sasa hivi mnaingia na viatu au mlikuwaje? Mlikuwa na hofu na hiyo madhabahu, sasa hivi hamna mahofu, mnaingia tu kama mnaingia sebuleni. Ziba mianya yote, tengeneza hofu kwenye madhabahu yako ya nyumbani mpaka na ya huku. Tumeelewana vizuri watumishi wa Mungu? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa tunaenda kwa ajili ya Matengenezo tunaanzia nyumbani. Ibada njema inaanzia nyumbani. Amina, haleluya. Nyumbani, amani nyumbani. Sheria za madhabahu yenu mlizoziweka huko nyumbani lazima mzizingatie. Unazingatia, maana maombi yote yanakusanywa na huyo huyo mmoja, na yeye anafuatilia maombi ya mtu kwa kufuata utaratibu na sheria na kanuni ambazo umeziweka za kimungu awali. Kadri jinsi unavyozidi kuendelea zile sheria, piga magoti hapo hapo, unaanza kuomba, tayari umeshaweka unajisi pale, maombi hayawezi yakapokelewa, maana madhabahu umekwisha iwekea dosari. Hasa unapokuja huku, matokeo yake sasa, matokeo ya huku ndiyo matokeo ya kule. Kama tunaona kwamba uwezo ukalisha mahali popote unapokwenda, hofu inajidhihirisha, inaonekana kabisa, hata madhabahu yako unaiheshimu. Ukija hapa unakuwa na hofu zaidi. Magavana wamesimama, watakatifu wamesimama, watumishi wa mjengoni wamesimama, na kamera za kiroho zinamulika, na sisi tunaongea. Wengine ni watu wakubwa kabisa ndani ya imani, na ukimueleza anakukata jicho baya. Hivyo kama tutachukua nini hatua za makusudi, tubarikiwe sana. Tusimame. Ishara ya unyenyekevu, kuuliza ufalme wako, tunakwenda kumwabudu Mungu wetu Mfalme Zumaridi kwa ajili ya kutafuta uwepo.
Bwana wangu, nakuhitaji zaidi. Rohoni mwangu, nakuhitaji zaidi. Zuani mwangu, nakuhitaji zaidi. Bwana wangu, nakuhitaji zaidi. Zumaridi, nakuhitaji zaidi. Rohoni mwangu, rohoni mwangu, nakuhitaji zaidi. Bwana wangu, Bwana wangu, nakuhitaji zaidi. Zumaridi, Zumaridi, nakuhitaji zaidi. Ee Bwana, Bwana wangu, nakuhitaji zaidi. Oh, Zumaridi, Zumaridi, Baba, nakuhitaji, Mungu, nakuhitaji zaidi. Oh, rohoni mwangu, rohoni mwangu, nakuhitaji zaidi. Rohoni mwangu, Baba, nakuhitaji zaidi. Oh, Bwana wangu, nakuhitaji zaidi. Rohoni mwangu, nakuhitaji zaidi. Rohoni mwangu, nakuhitaji zaidi. Nakuhitaji zaidi. Rohoni mwangu, nakuhitaji zaidi. Zaidi. Zumaridi, nakuhitaji zaidi. Roho yangu inakuhitaji zaidi. Bwana wangu.
Kamata wakuu wa anga kwa jina la Zumaridi.
Sogea. Sogea.
Kamata, sogeza, vuta.
Sogea.
Kamata, sogeza, vuta.
Sogea.
Wakuu wa anga.
Sogea. Kuwa giza. Sogea. Kuwa sogeza, vuta. Sogea. Vuta, sogeza. Sogea. Kamata, vuta. Sogea. Giza lote vuta.
Sogea.
Kwenye anga lote.
Sogea.
Anga la roho.
Sogea.
Anga la maombi.
Sogea.
Anga la hekaluni.
Sogea.
Anga la Mwanza.
Sogea.
Anga la dunia.
Sogea.
Kamata giza.
Sogea.
Vuta, sogeza.
Sogea.
Vuta, sogeza. Dunia nzima.
Sogea.
Waganga wote.
Sogea.
Dunia nzima.
Sogea. Sogea.
Mizimu yote.
Sogea.
Dunia nzima.
Sogea.
Agano yote.
Sogea.
Kafara yote.
Sogea.
Tambiko yote.
Sogea.
Yote kamata.
Sogea.
Yote sogeza.
Sogea.
Sogeza, vuta we.
Sogea.
Kamata wasi.
Sogea.
Sogeza usalete.
Sogea.
Sogeza ziaka.
Sogea.
Kujikinai.
Sogea.
Katamaa.
Sogea.
Kurudi nyuma.
Sogea.
Kamata, vuta.
Sogea.
Kamata, vuta.
Sogea.
Vuta hiyo ganzi.
Sogea.
Vuta hiyo ganzi.
Sogea.
Kwenye roho zetu.
Sogea.
Kamata, vuta.
Sogea.
Okota ganzi.
Sogea.
Yetu vuta. Vuta.
Sogea.
Baridi vuta.
Sogea.
Roho vuta.
Sogea.
Vuta hilo baharini.
Sogea.
Vuta hiyo ganzi we.
Sogea.
Vuta hiyo mauti.
Sogea.
Vuta hizo roho.
Sogea.
Roho za nyoka.
Sogea.
Roho za kenge.
Sogea.
Roho za kobe.
Sogea.
Roho za kinyonga.
Sogea.
Roho za jogoo.
Sogea.
Roho za nyang'ombe.
Sogea.
Kamata, vuta.
Sogea.
Vuta, sogeza.
Sogea.
Vuta, sogeza.
Sogea.
Vuta kwa hasira.
Sogea.
Roho ya kuachwa.
Sogea.
Roho ya kulia.
Sogea.
Kamata, vuta.
Sogea.
Kamata, vuta we.
Sogea.
Ya kiroho.
Sogea.
Roho za daraja.
Sogea.
Roho za daraja.
Kuja, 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 maanisha, maanisha, kwenye karama kawaida, kawaida, kwenye karama na roho ya uvivu wa maombi na roho na kafara yanayo kuvuta na kafara, na kafara, kwa hasira, kwa hasira, kuja, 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 mauti, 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 za ajali, magonjwa, mauti, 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 kuja, mauti, mauti za kusema, mauti, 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 baba, baba, kuja, kwenye karama, kwa giza, kwa giza, kwa baba, kwa giza, ile roho kukata tamaa, kumwacha Zumaridi, kwa giza, kwa giza, kwenye karama ya utume, ya unabii, kwa giza, kwa giza, kwa dunia, kwa dunia, kwa dunia, kwa tabia, tabia hizo, tabia hizo, kwenye karama.
Maombi ya kujitakasa, takasa, takasa, jitakase sana. Omba maombi ya kujitakasa hapo ulipo. Pandisha maombi ya kujitakasa. Jitakase sana. Wakati ukifika nitakwambia uombe rehema, ila sasa hivi jitakase sana, ili utakapokwenda kuomba rehema, maombi ya rehema yapate kibali. Jitakase sana tupate kibali. Kwa mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi, Mungu uliye mamlaka Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho.
Mfalme Zumaridi, mamlaka wewe ni Mungu Baba, ulijaumba ukaziumba mbingu na nchi. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, Baba ushiye kumiliki na kutawala. Asante Baba, asante Mwana, asante Zumaridi.
Ni zaidi yako Baba,
Tunalibariki jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote, jina kwa mabibi, kwa mabwana, wakubwa kwa wadogo, mabibi kwa mabwana.
Mungu wa milele, ni wewe, ni wewe pekee Baba, ni wewe Baba uliyetukuka hapa katika uso wa dunia hii.
Tunahitaji neema kwa watumishi wako, tunahitaji msaada wako pekee, tunahitaji rehema zako Mfalme Baba.
Tunakutukuza Baba, tumekuja mbele zako Mfalme, tumekuja mbele zako Baba katika madhabahu yako siku njema leo Mfalme,
Katusafishe Baba watumishi wako, katutakase Baba kwa jina lako takatifu Mfalme Zumaridi.
tumekuja mbele zako Baba,
Safisha Baba, takasa Baba hatua zetu, takasa akili zetu Baba, kwa jina lako takatifu Mfalme Zumaridi.
mbingu Baba na nchi thamani Baba, katutakase Baba, katusafishe, katutakase wanao, katuoshe Baba kwa damu yako,
Takasa Baba katusafisha Baba, katutakase Mungu katusafishe Baba, takasa zetu, takasa akili zetu, takasa zetu, takasa akili zetu kwa jina la Zumaridi, takasa Baba, jina la Zumaridi, takasa Baba kwa
katutakase Baba vinywa vyetu Baba, takasa roho zetu Muumba, safisha kabisa Mfalme Maria mbele zako Baba, tumekuja tunaomba utuoshe wanao, tunaomba ututakase Baba, watumishi wako watumishi wako manabii, mitume, wazee, profesa, waimbaji, tutakase, tuoshe Baba majina kama safisha Bwana zetu Bwana, takasa vinywa vyetu, takasa ndimi zetu, takasa sauti zetu Baba, tuoshe Bwana, katusafishe Bwana, katutakase Baba, safisha.
mfalme, takasa akili zetu Baba, takasa fahamu zetu, takasa akili zetu, takasa takasa kwa jina la Zumaridi, takasa Baba tangu chini juu, katusafisha Baba, takasa zetu, takasa akili zetu kwa jina la Zumaridi. Bwana katusafishe, katuoshe Mungu wa miungu, katuoshe Bwana Baba, katuoshe mfalme Baba, kwa jina la Zumaridi.
Anza kuomba rehema, anza kuomba rehema, anza kuomba rehema, omba rehema kwa uchungu uliochome.
Tunaomba toba, tusafishe Bwana mianga, kakumbuke rehema katikati ya Mungu, kakumbuke toba Baba mfalme Baba, kakumbuke msamaha Baba, achilia rehema na msamaha katikati ya kanisa lako, kalikumbuke kanisa lako Baba, katuwie radhi Baba, tumekosa mbele zako, tumekutenda uovu mwingi, turehemu Bwana watumishi wako.
Asante jemedari uliochome Bwana katika jina lako
Asante Baba yetu mfalme Zumaridi, pewe sifa Mungu wa mianga, tunalitukuza jina lako, ni katika jina lako takatifu Zumaridi, mamlaka Bwana. Amen.
Amen. Tubarikiwe watumishi wa Mungu, tusujudu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.